Ni asubuhi na mapema na hapa ni nyumbani kwa Davis Isaac.
Muda sasa kwenda kwenye mapambano sasa hivi.
Ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda ama sasa hivi wanapendwa kuitwa maafisa usafirishaji. Anaanza siku yake kwa ukimya wa matumaini. Anakagua tairi na kufuta bodaboda yake, anawasha pikipiki. Sauti ya injini inakatiza ukimya wa asubuhi, ishara ya safari ya kuanza kutafuta riziki inaanza. Kwake bodaboda si tu chombo cha usafiri, ni ofisi na ni tumaini la familia.
Hii kazi kiukweli nina muda sasa hivi nakaribia miaka 7 au 8 hivi. Kama ningekuwa ni chuo ningesema sasa hivi ningekuwa na PhD. Hii kazi kwa kweli mimi naipenda.
Anapakia abiria wake wa kwanza, lakini nyuma ya mafanikio haya kuna changamoto nzito. Anasimulia jinsi ya mara kwa mara hulazimika kukimbia askari wa usalama barabarani kwa sababu hana leseni ya udereva.
Kuna kuta muda mwingine unakutana na matrafiki kutokana na ukosefu wa elimu labda wa barabarani, unajikuta labda muda mwingine unaendesha una viatu, pikipiki na changamoto. Kazi yetu tumeichagua na ndo tumejiajiri hivyo, kwa hiyo tunaenda nayo hivyo hivyo, lakini ukweli ni kwamba changamoto tulizonazo barabarani ni kutokuwa na leseni.
Lakini uwepo wa askari wa usalama barabarani si kikwazo. Wapo wanaosimamishwa na kusimama, lakini hupatiwa elimu.
Unapokuwa umevaa helmet kama hivi ulivyofanya ni vizuri zaidi, lakini na abiria wako hakikisha kwamba unapokuwa na abiria uwe na helmet na yeye avae helmet. Sasa ni vizuri utembee na helmet ya pili pale unapokuwa umeshapata abiria ghafla, na yeye avae helmet ili mtembee salama.
Je, siku kukiwa na zoezi la ukaguzi barabarani anapata adha gani?
Hiyo sikuwa ni ngumu sana kwa sababu waga tunapata changamoto sana. Kwa kweli mara nyingi wao tunashindwa kufanya kazi kwa uhuru kwa sababu unajikuta umepita hivi, mara unaona wako pale, mara unaona tena wako barabara ya pili. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kula mark time. Ukiona wako pande huo unapita hivi.
Changamoto za bodaboda hazipo kwenye leseni pekee. Ajali, ushindani mkubwa na mabadiliko ya bei ya mafuta ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Hata hivyo, bado wanaendelea wakiamini kuwa kesho itakuwa bora kuliko leo. Katika jitihada za kuboresha usalama barabarani na kuwawezesha vijana, Halmashauri ya Wilaya Nyang'hwale imeanzisha mafunzo maalumu ya siku 5 kwa waendesha pikipiki. Mafunzo haya yanawapa elimu za sheria za usalama barabarani, taratibu za kupata leseni halali. Davis ni miongoni mwa washiriki.
Tukatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, tuwafae wakati wa changamoto hii, ili baadaye wenzetu muwe mnatamba tu hapo barabarani, maana mna udereva wa kujihami mnaujua, vyeti mtakuja mwishoni hapa mtavipata, yani umakini wote wa barabarani mtakuwa nao. Kwa hiyo ile dhana ya kazi na utu, tunasonga mbele, sisi tunakuwa tunasonga mbele kweli kweli. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini hii ni awamu ya kwanza ya mafunzo. Tukikaa vizuri tutatafuta tena awamu ya pili ya mafunzo. Kwa hiyo wale ambao wameshindwa kupata nafasi leo, mkawape taarifa kama kutakuwa kuna awamu nyingine.
Mkuu wa Wilaya Nyang'hwale Grace Kingalame amezindua rasmi mafunzo haya, akisisitiza kuwa serikali imejipanga kusaidia vijana hawa kumaliza changamoto zao.
Kabla ya kuchukua hatua, tuchukue hatua ya kuhakikisha tunawawezesha ili muwe sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe na nyie mlioko hapa msipungue, kwa sababu mafunzo haya yanaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo mtakapotimiza ndipo tutakapowasimamia ili muweze kupata na hizo leseni ambazo imekuwa ni kilio kikubwa cha vijana.
Wanazungumziaje mafunzo haya?
Tutajifunza usalama barabarani, maana hapo awali kulikuwa na vijana wengi waliokuwa wanaendesha bila kufuata taratibu za usalama na sheria za usalama barabarani. Wengi walikuwa wakisababisha ajali.
Kwa madereva kama Davis, hii ni nuru mpya. Safari yake inaendelea barabarani, Abiria wanapanda na kushuka, maisha yanaendelea kusonga, lakini nyuma ya kila safari ya bodaboda kuna hadithi ya jitihada, ndoto na mapambano ya vijana wa Kitanzania. Bodaboda si tatizo, ni fursa. Kinachohitajika ni elimu, sheria rafiki na msaada, ili vijana hawa waendeshe maisha yao kwa usalama na heshima.